Asha Baraka, nini maoni yako wewe? Maana wenzako tumesikia upande wa kule mwekezaji wanajiuzulu na tumewasikia kina CPA Isa Masudi wao wanasema ngangari wao hawatajiuzulu.
Wewe unajiuzulu?
Wewe vipi, unajiuzulu?
Wewe unatakaje kwani?
Mimi ninachotaka msijiuzulu. Wewe umejiuzulu hujajiuzulu?
Mimi hadi wewe Maulidi leo na mambo wewe.
Sasa sakata hili unasemaje Asha Baraka? Wewe ni mmoja ya wakurugenzi, bodi ya wakurugenzi Simba.
Ya, mimi ni mmoja wa bodi wa wakurugenzi na mimi ni mmoja wa wajumbe wa muda mrefu. Unajua kuna vitu vingine unabidi kwanza usikilize kwanza. Ngoja tuwasikilize wakubwa zetu wanasemaje.
Lakini juzi tayari wajumbe wenzako wameshazungumza, CPA Masudi na wengine wamezungumza, wanasema kwamba wao hawatojiuzulu.
Sasa wakijiuzulu hapo Simba itaongozwa na nani? Kwa hiyo tusikilize wakubwa zetu, tuna wakubwa zetu, tuna wenye viti, kuna wenye viti wa klabu, kuna Try Again, kuna Mwangungu, kuna mwekezaji. Hawa wote naweza kusema ni wakubwa zetu, ndo mabosi wa klabu.
Lakini mwekezaji ameshawaambia watu wa upande wake wajiuzulu na wamejiuzulu, wametii bila shuruti.
Okay, Mungu jamani, hivi kwani mimi nikikaa kimya inakuwaje?
Ndani hakukaliki, nje kuna waka moto. We unawezaje kukaa kimya?
Sasa nyinyi si ndio mnaendelea kuwasha moto zaidi jamani? Vitu vya mpito tuwe makini tu, vitapita. Hakuna kitu kisichokuwa na mwanzo. Kwani wewe unataka Simba tu kila siku iwe na waka moto?
Hapana, tunataka kuuzima moto.
Simba isiweke moto. Simba ni klabu kubwa jamani, kwa nini wake moto kila wakati? Mtakaa sawa, ngoja tumsikilize na mwekezaji naye anasemaje. Vitakuisha tu, si vilabu hivi vingi hata vya Ulaya. Tunasikiaga timu za nje huko, Manchester United, Liverpool. Wanasimba wanachotaka ni ushindi. Kama tungekuwa tumefanya vizuri, tumeshinda, tumekuwa mshindi wa kwanza au mshindi wa pili, sidhani kama kungekuwa na kelele zote hizi.
Kwa hiyo mtakaa vizuri.
Tutakaa vizuri. Mi nachukulia ni vitu vya mpito, hata kwenye familia unakuta wakati mwingine familia nayo inagongana huko, mambo hayakai sawa nini, baadaye anakaa sawa.
Sports Arena.